Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tunapofunga na kuomba, maana yake Mungu anashusha nguvu zake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana anazo nguvu. Yona alitupwa kwa nguvu, lakini alipoomba kwa jina la Bwana, Bwana akasema na yule samaki akamtapika. Yule samaki akujitapisha, bali alitapishwa. Na waliomeza uhai wako, waliomeza biashara yako, waliomeza ofisi yako, leo wakutapike kwa jina la Yesu. Kuvaa barakoa, kunawa mikono, tukaacha kuomba, tutakufa na barakoa zetu. Hii ni njia ya kibinadamu ya kujikinga. Unabana hivi. Huu ni ubinadamu. Lakini aliyeweka pumzi ndani yako, yeye leo akupe pumzi isiyo na magonjwa. Pokea kwa jina la Yesu. Dunia tunayokaa sio salama, iko polluted. Nani atakayefanya huyu corona akatutapika? Ni Mungu mwenyewe. Yule nyangumi wakati anasema nimeshapata kitoweo, Mungu akamwambia huyu amezeki. Ayubu 20:15. Bwana anasema amemeza mali, amemeza afya, amemeza ndoa, amemeza watoto, amemeza maisha yenu na furaha yenu. Leo atayatapika. Bwana Mungu atayatoa tumboni mwake tena. Kama uamini kumezwa, soma maandiko. Kuna watu umemezwa kazini, ulitakiwa uwe na cheo, umewekwa kwenye geti huko. Kuna watu mlitakiwa muwe mko mbali kimaisha, lakini uchumi wenu umemezwa. Bwana anasema aliye meza mali zako atazitapika. Yona hakutapikwa bila kuomba, hakujilaza sehemu. Biblia inasema Yona akamwomba Bwana, akamlilia Bwana, akamwambia Bwana, nimetupwa mbali vilindini. Yona hakutapikwa tu, bali alipoomba. Kumbuka Yona alifunga siku 3 akiwa ndani ya tumbo la samaki. No msosi. Wako watu wanapumulia mashine. Tunaomba Mungu apite ndani ya mahospitali kote. Watu walikolala wamewekewa maoksijeni. Bwana atie oksijeni yake, watu wapone wale. Yona alimeza oksijeni ya nyangumi. Yuko kwenye mfuko wa tumbo la samaki. Samaki akipumua, Yona anapumua. Lakini akasema katika pumzi hii ndogo ndogo, ngoja nimuombe Bwana. Aliyeomba kaomba, aliyelala kalala. Amka wewe usinziaye. Hakuna muujiza utakaotendeka nje ya maombi. Wanadamu wasikutie hofu. Mwenye haki lazima awe na moyo wa ushujaa. Dunia ina maneno, Mungu ana neno.
Huu ni wakati wa imani yetu. Huu ni wakati wa imani yako kuwa juu, sio wakati wa kufaint. Mwanakwaya haji kuimba kwa sababu ya corona. Corona umechukua nafasi ya Mungu. Corona, ulaaniwe corona, ufe corona, utokomee corona. Wewe ujiinuaye juu ya Mungu, corona. Bwana anasema vaeni silaha zote mpate kushindana, mpate kushinda ila za yule muovu. Ila silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kila elimu ijiinuayo juu ya Mungu lazima ianguke. Mungu kwetu ni namba moja. Wakamtupa Yona. Kama Daudi alivyoyageuza yale maneno ya Goliath. Na jioni ya leo ninakwenda kugeuza. Nasema nakwenda kugeuza. Nasema nakwenda kugeuza kila mabaya waliokutupia. Wako watu mmetupiwa vifo, mmetupiwa misiba, mmetupiwa mabaya, mnatembea nayo. Hayo mabaya leo Bwana anakwenda kuyageuza. Daudi akamwambia Goliath, wewe unanijia kwa uganga, unanijia kwa uchawi, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.